Sallallahu alayhi wasallam husnul khitam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi ddin, amma ba'd. Wallahi Ustadh Muhammad leo ameniweka kwenye mtihani mkubwa. Mimi mara nyingi huwa si mzungumzaji, ila nimezoea kuzungumza nyuma ya bomba pahali watu hawanioni, lakini leo Ustadh, ikiwa nitakosea inshallah taomba munirekebishe, maana hatujazoea, natetemeka miguu, lakini najua nikimswalia Mtume miguu itasimama imara. Alhamdulillah, kwa dakika ambazo nimepewa tumuongelee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo tu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo kwa kutuwezesha kwa mwaka nyingine tena kukutana kwa hadra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo letu hili la Majengo. Hapa ni home ground, hapa ni home. Na tunamshukuru zaidi kwa sababu hudhur leo imekuwa amazing, mashaallah. Na mimi mara nyingi ninapowaona watoto wengi katika hadhara ya Maulid nakuwa very emotional, kwa sababu sisi tumesomeshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Maulidi. Na mara nyingi ukiona kuna ajenda za kujaribu kuvunja sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hudhur kama hizi, hizi huwa ni ajenda ambazo huwa zimewekwa mahsus ili kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nafsi zetu. Wale wenye ajenda kama hizi wa kutaka ulimwengu uwe carefree, huogopa sana Waislamu kwa sababu sisi Mtume yuko ndani yetu. Waalamu anna fikum Rasulullah, yupo ndani yetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio inakuwa ni vigumu kutoa ama kumpoteza yule ambaye ana mtume ndani yake, lakini inakuwa ni rahisi sana kumpoteza yule ambaye hana mtume katika roho yake.
Sallu ala Muhammad.
Na hii ndio ajenda kubwa. Sasa ukiona maulidi inapingwa, sijui nini inapingwa, gathering yoyote ambaye ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue hizi ni ajenda ambazo ziliwekwa kitambo. Moja tu katika miracles za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jambo hili la kupendwa automatically, yani katika umbile alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ukimwangalia unampenda tu. Sasa sisi hatukumuona, lakini tukisikia sifa zake na tabia zake, basi sisi tunampenda automatically. Na ndio maana unaona kwa zile sifa alizopambwa nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunapomsikia akitajwa katika uzuri wake, katika nuru yake na zile alama zake zote ambazo amepewa, basi sisi hujaa huba ndani ya nafsi zetu, hujaa utulivu ndani ya nafsi zetu. Na ndio maana unasikia kila kikutaya nini hufanyika? Maradhi huondoka. Sasa ikiwa wewe unakuja katika maulidi unamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na bado unalia wewe una maradhi, basi wewe una maradhi kweli, kwa sababu katika kumtaja Mtume na kumsifu Mtume maradhi yote na matatizo yote na shida zote huondoka. Sasa hii kumtaja na kumsifu Mtume, wewe uta picture namna alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na utampenda automatically na kukupoteza namna ajenda zilizowekwa kukupoteza wewe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni vigumu. Hizi fikra zote unazoziona, fikra za carefree life, fikra za ilhad, atheism, fikra za LGBTQ, imekuwa ni vigumu kuwafikia Waislamu kwa sababu sisi tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yetu.
Mtume ndio guard, ndio protector wetu. Yeye ndo amewekwa kutuprotect, na ndio tukaambiwa katika hadithi kwamba alimu auladakum hubbu nabii sallallahu alaihi wasallam, wafundisheni watoto wenu kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utamuelewa Bwana Mtume, na itakuwa ni vigumu mtu yoyote kumtoa Mtume katika nafsi yako. Kwa hivyo vijana ambayo mko hapa, asikubabaishe mtu yoyote kwamba kile unachokifanya ni makosa. Asikubabaishe mtu yoyote kwamba unapokuja katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umefanya makosa. Hapana, wewe umekuja katika kupata dawa, wewe umekuja katika kupata nadhra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na nadhra ya Bwana Mtume, tumuote angalau kabla hatujaondoka katika ulimwengu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimtoe Rasul sallallahu alaihi wasallama katika nafsi zetu, maana ashatuahidi Mwenyezi Mungu hawezi kutuadhibu ikiwa mtume yupo ndani yetu. Hii ni katika Qur'an, hawezi kutuadhibu ikiwa mtume yupo ndani yetu. Msiwaone hao mashehe wako hapa, pengine wengine ni watu wazima sana, Maalim Hassan yuko hapa, lakini bado yuko na nguvu ya kuja kwa mtume. Anaweza kuketi kwake mwenyewe akafanya shughuli zake, lakini anajua umuhimu wa kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mashehe wetu, walimu wetu, tumepunguza, mtaniwia radhi, tumepunguza taalimu ya kuwafunza watoto wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafaa kufanya juhudi sana turejeshe namna sisi tulivyokuwa tunafunzwa kitambo, irejee watoto wamjue Mtume, irejee zile nyakati ambazo watoto walikuwa wanafunzwa Barzanji madrasa. Siku ya Jumapili wanafunzwa Barzanji, sisi tulikuwa tunafunzwa Sumtu Durar, Burda, yani kila ambacho kinanasibiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiogope ukasema kwamba nyinyi mtaitwa ni watu wa bid'a sijui na nini. Bana, mara nyingi mimi nikiitwa mtu wa bid'a usikia raha, kwa sababu kama bid'a yangu ni kumsifu Mtume, basi hiyo Mwenyezi Mungu ndo alianza, basi Mwenyezi Mungu pia yuwafanya bid'a, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, si ndio hiyo ndo tumekuja kufanya hapa. Ingawa nao kuna wengine wamfuata ubwabwa, si uongo, lakini bali atakuwa amefuata, lakini pia atatoka na kumswalia Mtume. Uzuri si uzuri? Roho yake atasema ah, mimi bana pilau haina bid'a, wacha nikale, lakini atatoka na kumsifu Mtume. Pengine next year ye pia atakuwa hapa mbele akienda Rama, na msiwashangae wakija, kwa sababu sasa hivi wanarudi. Wacheni niwaambie, sasa hivi wanarudi, wanajua ukweli uko wapi, wanajua tunayafanya ni kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sikusimama kuzungumza ila ni kwa amri. Ikiwa nimekosea, mashehe wangu mtanisame. Sisi ni wanahabari, mkitupa mic tunaweza ongea the whole day, lakini kama hatuonekani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.